Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ndoki. Shwari kabisa.
Bana, mimi niko vizuri. Leo nimeweka tena historia. Kama mnakumbuka last time, mara ya mwisho kufanya mkutano mkubwa kama huu ulikuwa ni hapa hapa, siku ambayo mimi niliidhinisha kadi yangu ya wanachama, kura yangu, kuwaweka madarakani viongozi hao waliokuwepo leo, ambao tuliwapa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba wanatuletea mafanikio.
Ndio.
Na leo uzuri wake wameyaweka wazi pale mafanikio na mipango na mikakati kwa ajili ya msimu unaofuata. Kwa hiyo mimi binafsi najisikia mwenye faraja sana, kura yangu haikwenda bure.
Sawa sawa. Leo bwana, surprise kubwa, tumetambulishwa kocha mpya wa Young Africans. Tayari mtandaoni huko watu washakatiza jina, wanamuita Mondi.
Na
Umepokeaje hii taarifa kwanza?
mimi nimefurahi sana, na ni kocha ambaye mimi binafsi baada ya kutangazwa ibidi nimfuatilie kwa kina, niangalie huyu ni kocha wa viwango vipi, umeelewa eh? Nikagundua kwamba ni kocha mwenye historia kubwa sana. Amemfundisha Messi akiwa na miaka 6, lakini vile vile ametoka kwenye nchi ambayo ni ya mpira wa miguu, nchi ambayo ina mwakilishi wa dunia, Messi mwenyewe, kwa maana ndiyo mchezaji bora wa dunia. Kwa hiyo tumechukua mwalimu ambaye anajua mafanikio ya mpira ni nini, mwalimu ambaye amepita kwenye vilabu vyenye mafanikio. Sisi hapa Tanzania tumekuwa tukivitumia kama mfano. Tumewahi kusema ASEC Mimosas wazuri, tumewahi kusema Mamelodi Sundowns wazuri, wamewahi kufika mbali. Haikuwa kwa sababu hivi hivi, ni kwa sababu ya kuleta makocha kama hawa. Na sisi tunapita njia ile ile waliopita wenzetu walioendelea, ni kwamba ili uweze kufika mbali ni lazima uwe na wachezaji wazuri wenye hadhi hiyo ya kimataifa, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza dakika 90. Lakini lazima uwe na kocha mwenye uwezo wa kucheza dakika 90, sio kusimamia benchi la ufundi. Unajua kuna kocha mwingine, mfano makocha wa wenzetu, yeye akikaa hivi akipigwa chuma kimoja juu afanye nini? Lakini huyu kocha hata ukimfunga anajua afanye nini, arudi vipi ili aweze kufunga. Ana tofauti sana na Nabi, lakini huyu kilichoongezeka kwamba huyu ana huruma. Nabi alikuwa na huruma kidogo. Anaweza akapata mafanikio mechi inayokuja labda na mtani akamwachia kidogo akamuonea huruma, ila huyu ana huruma. Na amekuja kwenye nyakati nzuri, nyakati bora, kwamba sisi tuna mafanikio, tumemuonesha mwalimu makombe yetu haya, wewe unatuofa nini? Na waofa hayo yaliyokuwepo, lakini nataka nitimize set ya makombe manne, kwa maana ya ngao, ligi, Azam pamoja na kombe la Mapinduzi. Lakini tukaambia kwenye kimataifa sisi tuna medali hii, tumeingia fainali shirikisho. Wewe unasemaje? Kama nyinyi mmeingia fainali huko, mimi nataka niwapeleke huko kwenye klabu bingwa. So unaona kabisa ni kocha mwenye mentality ya kiubingwa ubingwa, kiushindi ushindi. Sasa sisi wanayanga tumezoea furaha na tuliwaambia viongozi wetu tumewachagua ili tupate furaha. Leo hii wametuletea kocha mzuri, kocha wa makombe, kocha wa utatua utoi, push to start, kula mbakishe baba zitakuwa nyingi. Mimi ni nani nipinge? Namkaribisha. Na nijaribu kufuatilia namba zake mwalimu. Ile namba ya kocha unayo hapo sababu
Nayo. Tumpigie.
Tuwasiliane naye. Sasa sisi ndo wanachama. Ujue mimi kuwepo, ujue mimi ni kiongozi, sio wa tawi, sababu waliokuja hapo kikatiba ni watu watano, viongozi watano kutoka kwenye tawi. Manake ni lazima uwe mwenyekiti, kasio mwenyekiti uwe katibu, mweka hazina au mjumbe, wajumbe wale wawili. So na access na hawa watu wa mpira. So mwisho wa interview nitampigia simu nimwambie neno moja tu, coach, tuna mechi tatu. Sawa? Tuna mechi tatu sisi na mtani wetu. Maana atakuja kwenye ngao ya jamii, atakuja kwenye ligi mara mbili. Naomba unihakikishie hawa watu hawatoki. Tampigia mwishoni.
Sawa sawa. Watu tayari mtandaoni washaanza kutengeneza kwamba ataweza kuvaa viatu vya Nabi kutokana na Nabi vile ambavyo ameaminika.
Sasa hilo ndo tatizo la watu ambao hawafuatilii mpira na hawajui mpira. Ipo hivi, taasisi yote ya mpira itegemei mtu mmoja. Umeelewa eh? Inategemea seti ya watu ili iweze kufanikisha jambo. Nimekwambia hapa system ya mpira inavyotaka, kwanza uwe na wachezaji wazuri. Hata huyu kocha wakati anakuja ameuliza, sawa, mmefika huko, je, mme-maintain wale wachezaji wazuri? Tukamwambia yes, tunao wachezaji wazuri ikiwemo Fiston Kalala Mayele, top scorer, sawa, wa ndani na nje, si ndio? Akasema okay, mnaondoa hawa, kuna replacement zozote? Tukamwambia of course mwalimu, Hawa wachezaji wametufikisha fainali, hatukatai, lakini ukiwaangalia wachezaji hawa na namna ambavyo wanacheza, kwa mfano Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison ni wachezaji ambao wenye kaliba mbili tofauti. Mmoja ana asili ya kukimbia na kupiga cross, mwingine ana asili ya kukimbia na kuingia nayo ndani apige cross. Sasa sisi tunaleta mchezaji replacement kwamba ana sifa zote mbili. Kwa maana sifa ya Kisinda, sifa ya Morrison inakuwa kwa mchezaji mmoja. Hilo unalisemaje? Na wamecheza nusu na hiyo finali, akasema okay, kama ni hivyo mimi nakuja. Kwa maana yake ni kwamba tumeenda kukutanisha vilivyo bora ili tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo niondoe pressure. Huyu sio kocha mhamasishaji kama wenzetu kule. Kocha anayesubiri goli lifungwe moja kwa kufuruku na yeye akashangilie kama shabiki wa mpira. Hapana, huyu timu ikiishia goli moja ananuna. Yaani tukishinda goli moja, ushindi wote wa goli moja apendi. Mimi namjua, nimemfuatilia ASEC, nimemfuatilia Mamelodi. Huo ni ugomvi wake mkubwa ikitokea timu imeshinda goli moja. Anataka apige mtu 3-4 ndio kuwe na adabu. Kwa hata watakao kuja kwenye ngao ya jamii wajue tunaenda kupiga seti 3-4 miguu ya nini? Ya meza.
Katika CV yake Ally Kamwe alisema amepita pia Wydad. Lakini CV yake watu wamekuja kuona mtandaoni kwamba Wydad hakuwa kocha mkuu. Watu wameanza kuidiscuss hapo kwamba kwenye vilabu Giant hajawahi kuwa kocha mkuu. Kwa pale kama amepakuliwa zaidi minyama yani.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mchezaji anayetoka Yanga leo hii Crispin Ngushi akienda Simba, mchezaji anayetoka Tuisila Kisinda anayetoka Yanga akienda Simba, mchezaji Bernard Morrison akitoka Yanga anaenda Simba, hapo tayari wachezaji wale wakienda wakapata nafasi kule, uhakika wa kubaki nafasi ya pili kwenye ligi upo. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wametoka kwenye klabu kubwa, wamepata training za kutosha, professional, wakienda huku wanakuwa na msaada mkubwa. Umeelewa? Wydad Casablanca ni timu kubwa kaka kwenye bara hili la Afrika, tusiwabeze. Sio wamecheza finali, si ndio? Sasa leo hii hata ikatokea tu shabiki wa Wydad Casablanca akija huko umpi kipaumbele?
Walikuja 10 tu pale mzima.
Mashabiki walikuja hapo wa Usma 10 tu wakanyamazisha nchi. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tukubali kwenye professionalism. Usiniambie kwamba Cedric Kaze ni kocha mbaya eti kwa sababu yuko na Yanga yuko kocha namba 2 au kocha msaidizi ukasema ni mbaya. Wakati akienda vimeendelea na vina teknolojia kubwa. Kwa hiyo tunaamini ile teknolojia itakuja hapa, na uzuri kwa kocha msaidizi ndio mtendaji mkuu. Kama ambavyo mimi na mwalimu ni waziri mkuu, ndio mtendaji mkuu. Kwa hiyo manake sisi tunakwenda kufanya jambo ambalo Watanzania wengi wataenjoy.
Kutokana na surprise ya kocha ambayo imeonyeshwa leo, watu wengi walikuwa kuna majina yao kichwani washafikiria, labda kutokana na magazeti alivyokuwa anaandika na vyombo vya habari vinazungumzia.
Wamekariri.
Unaona pia usajili utakuja kuwa wa aina gani kutokana na vichwa vya watu pia vile ambavyo vinafikiria?
Staili ni hiyo hiyo. Waandishi endeleeni kubeti, sisi tunaletea kitu tofauti. Tunachana mikeka. Sasa hivi ndio utaratibu huo, sababu ligi zimesimama. Tutachana mikeka ipi? Mikeka ya waandishi na watu wenye vielele. Wewe utulia. Klabu ipo, ina njia sahihi za kutangaza imeacha nani, imesajili nani. Wewe unapata pressure kila siku ya nini? Yaani wewe pressure ya nini? Yaani wewe una haraka gani kujua kocha gani? Ndio hiyo sasa unaenda kuokota tango poli, linakuumiza moyo, unapata kisukari, kidonda cha tumbo bila faida yoyote. Tulia, watu wanafanya kazi. Huu uongozi tuliochagua ni uongozi ambao kwanza wanasema never perform below standard. Wanapenda mafanikio, wanapenda maendeleo na ni watu wa kushindana kweli kweli. Kwa hiyo hawataki kilichokuwa cha kisicho bora walete huko, wanaleta vilivyo bora. Kwa hiyo watu wategemee wataleta wachezaji wazuri. Hao wachezaji wanaotajwa sijui nani sijui nani ni wachezaji wa Instagram na YouTube. Kwa hiyo tutasikia huko na watasajiliwa huko na watawaonea huko. Ila kwa Young Africans Sports Club ninavyojua mimi hii ya sasa hivi, taarifa inageuzwa kuwa pesa. Hakuna atakayejua. Na ndio maana unaona vyanzo vyao vyote huyu mwalimu alikuwa hawamjui.
Okay.
Hiyo ndo standard sasa.
Sawa sawa. Swala la uwanja vipi Jimmy Kindoki?
Swala la uwanja ni jambo jema, ni jambo zuri, uwanja wenye capacity kubwa, uwanja wa kisasa uliosheheni kila kitu, ndio uwanja ambao Man City wanaotumia. Unajua kwenye viwanja hivi vyetu vya Tanzania hapa tuna viwanja vingi vya Olympic grounds. Unajua Olympic michezo tofauti tofauti inakuwa kwenye kiwanja kimoja, lakini ule ni football ground, Uwanja wenye sifa ya kuitwa uwanja wa mpira wa miguu unakwenda kujengwa pale, na ni kwa sababu tuliona kwenda kujenga Kigamboni mbali, historia inapotea, sababu historia ya klabu ya Yanga ni Jangwani, dakika moja historia ya klabu ya Yanga ni Jangwani, na pale ndipo tuna eneo letu sisi.
Kwa kama ukiona mambo yanaenda vizuri kama hivyo, manake serikali imeshatupa kama kinafasi cha kwenda kufanya research kidogo, tuone bana inawezekana. Kwa hiyo michoro yenu kama inawezekana akipande hiki, serikali inataka maendeleo, serikali inataka kuhost AFCON, inahitaji miundombinu. Kwa hiyo manake hata uwanja wetu utakuwa ni sehemu ya kusaidia serikali. Kwa hiyo naamini unakwenda kujengwa, na ndio maana unaona mashirika makampuni pale, mabenki pale yapo. Benki tatu zimeungana zile kaka kwa ajili ya kutengeneza uwanja. Hii nakupa siri, usimwambie mtu. Zile benki si umeziona zile tatu? Huyu anatoa 50 bilioni, huyu bilioni 50, huyu bilioni 50, wanakikombaini bilioni 150, uwanja umesimama. Haya, sisi tunalipa nini? Wanachama wajisajili, mtawakata kwenye makato.
Wana comment kule mtandaoni ukisema mtaona picha za katuni hivyo hivyo ndio wata comment hapa kwenye interview ya Jimmy Kindoki.
Kaka, sisi tofauti na wao. Wao waliambiwa wanajengea uwanja, tumeona wamejenga ukuta tu. Umeelewa? Waliamua kuchangisha, wakajua uwanja labda kama ni nywele tu, ukiamua kwenda saluni unanyoa fashion unaoitaka. Nimekutajia hapa bilioni 150. Vilabu vyetu Simba na Yanga vinategemea mapato kutoka kwenye jezi, wadhamini na kiingilio. Kwenye kiingilio tutoe, kwa sababu kiuhalisia ukienda mikoani Simba na Yanga zinajaza, lakini anayepata ni mwenyeji. Wewe mgeni upate. Kwa hiyo Simba na Yanga zinategemea viingilio vya Dar es Salaam. Dar es Salaam mamwinyi uwanjani hawaendi, tunawajua. Kwa hiyo tunajikuta tunaoenda ni sisi wa kila siku VIPB, VIPB na upande kidogo mzunguko hivyo. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mapato ni kwa kupitia wadhamini, sawa bwana, lakini vile vile kwa kupitia jezi. Jezi klabu Yanga ndio inauza jezi, klabu Yanga ndio yenye wadhamini wengi. Kwa nini isijenge? Wewe unataka uchangishe, wamechangisha hela ziko wapi? Wameishia kujenga ukuta. Alafu Bunju huwezi ukajenga uwanja kaka, lile eneo jinsi ilivyo.
Maji.
Eneo zamani ilikuwa ni shamba au bonde la mpunga. Kuanzia Mikocheni kwenda huko Bunju kote ni eneo ambalo lipo karibu na bahari, ni eneo ambalo zamani walikuwa wanalima mipunga. Utajenga uwanja gani pale?
Ukiongea hivyo Jimmy Kindoki watu watakwambia pale ni mto Jangwani.
Jangwani, unaelewa eh? Neno?
Jangwani.
Rudia tena neno, rudia.
Jangwani.
Sasa niambie Jangwani siku zote na water table. Jibu swali. Tofauti ya kule na hapo, wewe pale umesema kuna mto ambapo kama unaujua Suez Canal, unaijua historia ya Suez Canal wewe? Ni mto uliotengenezwa ule kwa ajili ya kutengeneza miundombinu. Sisi pale tukipewa nafasi ya kujenga huo uwanja, ule mto mnaouona unabadilishwa kuwa sehemu ya usafiri. Umeelewa? Yaani ule mto utakwenda kuchimbwa, sawa, eh? Vitawekwa viboti wanaotoka kuanzia ule mto kwa hapa mjini unaanzia wapi? Kuanzia Kigogo kuja Posta yote unapanda kwenye nini? Kwenye vipantoni vidogo vidogo. Ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya biashara, ni fursa kwa Watanzania. Msiwe na ufikiri mdogo. Yaani mtu akisikia Jangwani, sasa uliambiwa tangu lini Jangwani ukawa kuna maji? Jangwani kuna mto, umeelewa? Ule mto sisi tunaujua asili yake. Sawa, sisi tutaubadilisha ule kama Suez Canal walivyofanya. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku niseme kwamba ni jambo zuri tunakwenda kulifanya lenye manufaa na nchi.
Nikushukuru sana bwana kwa time yako Jimmy Kindoki. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.